Siku nazo zilisonga mbele. Mimba yangu ilifika miezi 6 sasa. Tumbo nalo lilikuwa na afya. Na pia mimi nilikuwa naendelea vizuri japo changamoto nyingi kidogo. Siku moja baada ya kurudi kutoka kwenye biashara zetu, dada aliongelea kuhusu swala la kuweza kupangisha chumba. Naam. Karibu kwenye simulizi ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Na hii ni kipande cha 10. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi ili kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwekea. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice. Nifuate pale Instagram natumia mrlove_tz1, lakini pia kule TikTok natumia mrlove_tz1. Usisahau subscribe. Let's go pamoja. Sasa mdogo wangu, unaonaje tukapanga chumba kingine? Nahitaji kuwa na maisha mazuri. Sio ni haja ya hii ndoa ya mateso namna hii. Kama unavyoona, siku hizi shemeji yako hata mguu hatii kabisa hapa nyumbani. Hajui nakula nini wala naishi vipi kabisa. Lakini dada, huoni kama mimi ndo nitaambiwa sababu ya wewe kutengana na mume wako? Hapana Leila. Unawezaje kuwa sababu? Wewe hauwezi kuwa sababu kwangu ya mimi kuweza kutengana. Alafu nataka uanze kukaa wewe, mie nishughulikie kupata taraka yangu ili niwe huru na maisha yangu sasa. Ah, basi sawa, ni sawa tu dada. Tulikubaliana tupange chumba kingine maeneo ya Ubungo ili tuwe karibu kidogo na kazini kwetu. Ni kweli baada ya wiki 2 hivi tulifanikiwa suala la chumba na godoro. Rasmi mimi nilihamia zangu Ubungo, dada yeye aliendelea kuishi Temeke. Ila aliniambia atajumuika nami hivi karibuni. Tuliendelea na biashara yetu. Mungu ni mwema kila siku. Lakini uzuri biashara yetu kila siku ilikuwa inaendelea vizuri, leo zaidi ya jana. Siku moja baada ya kumaliza mauzo majira ya saa 6 mchana hivi, tulifungasha vyombo vyetu vya biashara na tukaelekea zetu stendi kwa ajili ya kuweza kupanda gari na kurudi nyumbani. Tulifika stendi Mlimani City. Tulikaa kusubiri usafiri muda huo. Lakini nilipokaa nilipotupa macho ng'ambo ya barabara, nilimfananisha mtu. Mbona kama ni yeye huyu? Niliongea kwa sauti mpaka dada alinisikia. Mbona unaongea peke yako? Ni yeye nani huyo Leila? Dada, yule ni kijana kafanana sana na Faimu, copyright kabisa. Yuko wapi? Yule pale amesimama kwenye gari na mwanamke. We, hebu twende. Hakuna cha kufanana hapa, ndo yeye bwana. Inuka twende. Dada aliniambia hayo na alikuwa tayari amekwisha kuinuka. Hapana dada, huenda wamefanana tu, sio yeye. Dada hakutaka kuongea tena. Alinishika mkono na kuanza kunivuta kuelekea alikokuwa yule kijana. Tulifika mpaka walipokuwa wamesimama na jinsi walivyosimama kwa kuegemea gari, hakuna haja hata ya kuuliza kama ni wapenzi. Baada ya kuwafanikiwa na kuwakaribia kabisa, kwa kuwa walikuwa busy na mambo yao, ilibidi dada waongereshe. Habari yako Faimu? Salama, alimjibu na kutazama. Alishtuka sana baada ya kuniona. Dada hakutaka kuremba, maana alimnasa kwenye 18 zake. Alimshikwida shati lake kwa hasira sana. Mjinga mmoja wewe, leo nimekudata. Nakwambia utanitambua leo kama mimi ni nani. Wewe kumharibia maisha mdogo wangu eh? Alafu wewe upo tu town zako na kula zako bata na wanawake wengine, si ndio? Wewe dada vipi? Umechanganyikiwa nini? Yaani kabla yule binti hajamaliza kuongea, dada alimstopisha. Wewe naye kelele. Usipende kudandia gari kwa mbele tu. Unajua huyu bwana wako alichokifanya, unakijua wewe? Kaa kimya hivyo hivyo. Yule binti akakubali kushindwa. Alitaka kuanza kuchaluana na dada pale, ila Faimu alimzuia. Aisha, naomba utulie basi. Faimu aliniangalia. Alimpandisha na kunishusha, then alimgeukia dada. Tafadhali, kama hutojali naomba uniache ili niweze kuongea.
Kiustaarabu kabisa. Hasira zitusaidia kitu chochote kile. Dada alikubali kumwachia Fahimu. Fahimu alijiweka sawa, maana dada alimkwida mpaka shati lake lilikunjana kabisa. Samahani, naomba nizungumze na Leila ndani ya gari. Tuliingia kwenye gari mimi na Fahimu. Imekuwaje mpaka anakuona leo hii tena kwenye mazingira haya? Ni kwa sababu yako, maana leo hii nipo hivi na ndivyo unavyoniona. Kwa sababu yangu kivipi Leila? Fahimu, unavyoniona ni hii tumbo, wewe ndio muhusika. Niliona Fahimu kashtuka kidogo. Ili unamaanisha kwamba hiyo mimba ni ya kwangu eti? Alicheka kwa dharau sana na kuniuliza kwa kejeli. Ndiyo ni yako. Hukumbuki ulichonifanyia? Leila, tafadhali basi, tusivunjiane heshima eti. Inawezekana vipi hiyo mimba ni iwe ya kwangu wakati nilishuhudia kwa macho yangu mawili ukiolewa na yule mzee? Umesahau kuwa uliolewa na mzee wa Kipemba kwenu Unguja? Kwa taarifa yako, siku ambayo unaolewa na yeye, mimi ni mmoja wa watu kati ya wale watu ambao nilishuhudia hiyo shughuli yenu. Fahimu, hata sikumaliza kusema kile nilichotaka kusema, Fahimu alinyamazisha. Dada, tafadhali sana. Ni kweli nilikukatili, ila nilikubembeleza sana tu kutaka kukuoa, ila ulikataa kata kata na kusema wewe ni mchumba wa mtu. Ulichonishangaza zaidi, sasa umeolewa na mzee ambaye ni sawa na baba yako mzazi, then unataka kunipakazia mie mimba ya wazee, si ndio? Tafadhali, tafadhali, naomba basi achana na maisha yangu. Nilikupenda sana ila ulipuuza upendo wangu. Leo hii imekufika shingoni ndo unanikumbuka mimi Fahimu, si ndio? Si ndio Leila? Fahimu aliongea kwa dharau sana, na baada ya kumaliza kuongea alishuka kwenye gari lake na akazunguka upande niliokaa mimi na kuniamuru pia niweze kushuka. Kwa hakika nilikuwa nimechoka mwili mzima kabisa. Sikutegemea kama Fahimu atanikana namna ile. Taratibu nilishuka kwenye gari na baada ya hapo Fahimu alimfuata Aisha. Babe, sorry. Tunaweza tukaondoka sasa? Alimshika kiuno Aisha na kwenda kumfungulia mlango wa gari. Dada aliniuliza kwa ishara nini kinaendelea. Mimi nilikuwa nishaanza kulia tangu tayari. Alitaka kumfuata Fahimu ila niliweza kumzuia kwa kumshika mkono kwa nguvu sana, huku nikitingisha kichwa changu kwa ishara aweze kumwacha tu Fahimu aweze kuondoka zake. Je, unadhani nini kinaendelea kwenye simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu? Leila amekutana na Fahimu, lakini ndivyo hivyo sasa Fahimu ameweza kukataa na ameweza kumkana kuwa hana mimba na hiyo sio ya kwake yeye. Nilishuhudia Fahimu akiondoka mbele ya macho yangu. Miguu ilikosa nguvu kabisa. Nilikaa chini na kuendelea kulia tu kama mtoto mdogo. Kwa muda huo nilitamani siku ziweze kurudi nyuma ili nirekebishe pale ambapo nimeweza kukosea. Leila, ujue sikuelewi eh? Yaani sikuelewi kabisa. Hebu kwanza inuka hapo chini, ona watu wanavyotushangaa na wengine hao washaanza kutusogelea taratibu. Dada alikuwa akiniongelesha ila mimi akili yangu haikuwa hapo kabisa. Ilinibidi asimamishe bajaji maana kwa hali ilivyokuwa nayo na nisingeweza kabisa kupanda gari. Tulipanda bajaji na kuondoka. Lakini ndani ya bajaji mie nalia tu, dada kujua nini sababu, ila moja kwa moja alijua tu kuwa Fahimu ameweza kunikataa. Tulifika mpaka Temeke kwa dada. Dada Nasla aliniuliza imekwaje na nilianza kumwambia kuwa Fahimu ameweza kunikataa na yale yote ambayo yameweza kutokea ndani ya gari. Dada, Fahimu amesema mimba sio yake. Kumbe alishuhudia siku ile naolewa na mzee Masudi. Una uhakika gani? Amekwambia? Ndio, ameniambia na kwa maelezo yake ni kweli alishuhudia kila kitu. Dada, Fahimu ameikataa hii mimba na kusema sio ya kwake, ni ya yule mzee. Hajanipa hata muda wa kuweza kujieleza. Dada, naumia eti mwanangu ana baba.
Nitamwambia nini mwanangu kuhusu baba yake? Pole mdogo wangu. Kwa kweli ni ngumu kiasi Fahimu kuweza kukubali kwamba mimba hii ni yake kama ameweza kushuhudia kila kitu. Warai. Dada, sijawahi kufanya mapenzi zaidi ya mara moja tu, na tena sio kwa hiari yangu mwenyewe. Dada, niliingiliwa kinguvu tu bila kupenda mwenyewe. Mimi ninakuamini mdogo wangu, ila upande wa Fahimu kukuamini ni ngumu sana, sababu anajua wewe ni mke wa mtu kwa sasa. Inabidi tukubaliane tu mara matokeo hayo ya kulea wenyewe. Mie dada yako nitakusaidia, wala usijali mdogo wangu, sawa eh? Dada alinifariji kwa maneno matamu, warao nikapona kidogo. Siku hiyo nililala kwa dada. Hata hivyo shemeji hakuweza kuwepo kwa muda ule. Ilikuwa ni ngumu kukubaliana na hali halisi. Yaani kitendo cha Fahimu kunikana kiliniathiri sana. Lakini kwa upande wa Fahimu, majira ya usiku kama saa 4 hivi alikuwa amejilaza kitandani kwake. Alianza kulikumbuka tukio lililotokea masaa kadhaa yaliyopita. Namna nilivyokuwa nalia pale na kudondoka pale chini, namna alivyokataa kuwa mimba sio ya kwake. Alijikuta tu anajutia kwa alichokifanya. Naona kama nimemkatili hivi. Nilipaswa kumsikiliza kwanza. Huenda kuna mambo yalimkuta na ndio maana leo hii yuko hapa. Hata kama mimba sio ya kwangu, ila ningemsaidia. Maana anaonekana anapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Lakini Laila ni binti mzuri mno. Uzuri wake ni wa asili. Rangi yake ya mtume. Hana hata doa, maskini wa Mungu. Nakumbuka mara ya kwanza kumuona pale hotelini ni data mimi. Fahimu wa watu. Nitamani nimweke ndani, lakini alinitema, hatimaye akaenda kuolewa na mzee. Nilimpenda sana Leila, japo si hujui undani wake zaidi. Ilikuwa ni mawazo ya Fahimu. Aliwaza mengi juu yangu, lakini alivunja shauri na kupanga kunitafuta ili aweze kunisaidia na sio kukubali kwamba mimba ni ya kwake. Sasa sijui nitampata vipi na nitampatia wapi. Ila inaonekana pale tulikutana tu kwa bahati mbaya, ila nitajua cha kufanya. Nitajua tu. Siku zilizidi kukatika, hali yangu ilikuwa ni mbaya, kwani nilianza kudhoofika kiafya kutokana tu na msongo wa mawazo. Mimba yangu ilifikisha miezi 8 sasa na siku kadhaa hivi. Dada aliniambia nisiende tena kwenye ile biashara. Nilihamia kwake kwa kuzidi tu kuweza kujisikilizia au kuzitazamia zile siku za makadirio. Upande wa Fahimu aliendelea kunitafuta, ilikuwa kila siku lazima apite pale Mwenge, asimamishe gari lake kwa muda mrefu kidogo kutusikilizia kama ataweza kutuona tena, ila hakuwahi kutuona tena. Siku moja aliamua kuuliza bodaboda wa pale stendi. Ah, unaulizia wale wa Pemba? Ya, ni hao. Siku hizi namuona mmoja tu, yule mjamzito sijamuona kama wiki 2 hivi. Huenda akajifungua tayari. Kwani wewe ni nani yao? Ah, ni ndugu yao tu. Muda gani wa anapatikana maeneo haya? Hatabiriki. Siku nyingine anawahi, siku nyingine anachelewa. Hana muda maalum, ila kuanzia saa 6 mpaka saa 8 hivyo ndio muda yake. Basi naomba unipe namba zako tuwasiliane ili nikupe kazi. Kama itatiki basi nitakulipa pesa nzuri tu. Yule kijana bodaboda alimpa Fahimu namba zake za simu na baada ya hapo aliondoka zake. Fahimu alivyoondoka tu na dada naye alifika hapo stendi, yani walipishana sekunde chache tu. Yule dereva bodaboda baada ya kumwona dada alimkimbilia na kumsemesha. Yaani sister, ni kama vile bahati hivi haikuwa kwako eh? Da? Dada alibaki kumshangaa kijana yule. Kwanza anaga mazoea na yule kijana kabisa. Kuna nini? Kuna tajiri kijana hapa ameondoka muda si mrefu. Alikuwa anaulizia. Anaulizia kina nani? Alikuwa anakuulizia wewe na yule mzee mjamzito.
Makubwa? Ushampata? Kwanza yupoje? Mrefu mwembamba hivi. Msafi, yani yupo kishua shua sana tu. Alipita na gari hapa. Ah, sawa. Sasa sikia. Siku nyingine akikuuliza mwambie sijawahi na wala sijawahi kuwaona, sawa eh? Dada aliongea kwa akiwa na hasira sana. Kwani kuna shida sister? Mbona kama vile mnafahamiana hivi? Dada hakutaka kuendelea kuzungumza, alipanda gari lake huyo akaondoka zake na alimwacha dereva bodaboda anashangaa tu. Na nikukumbushe tu tulipoishia katika kipande cha 11 ni pale ambapo dada yake Raila Nasla aliweza kukutana na yule dereva bodaboda na kumwelekeza kuhusiana na Fahimu. Basi Nasla aliweza kukasirika na kumjibu vibaya sana yule kijana na kumwambia kuwa amwambie Fahimu kuwa hajawahi kuwaona na wajue hao watu kabisa. Je, unadhani nini kinaendelea? Basi nikombe tu, kama ndio kwanza unajiunga nami, nikombe gusa neno au alama ya subscribe ili tuende sawa kabisa, kwa sababu bila kufuata maelekezo tutakuacha nyuma. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice. Nifuate pale Instagram natumia mrlove_tz1, lakini kule TikTok pia natumia mrlove_tz1. Cha msingi tu ni kufuata maelekezo, kwa sababu tusije tukakuacha nyuma. Gusa subscribe, lakini pia turn on notification kwa kugusa kialama cha kengele. Karibu kwenye kipande cha 12 cha simulizi nzuri kabisa ya Zaidi ya Maumivu, More Than Pain. Karibu na Mr. Love. Dada alifika nyumbani ila alionekana kama vile hayuko sawa kabisa. Dada, vipi leo, kubaya nini? Bora hata kungekuwa kubaya. Shida nini sasa dadangu? Si Fahimu huyo. Baada ya kusikia ni la Fahimu, moyo ulipuka po. Mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi sana. Eti alikuja kutuulizia pale Mwenge. Nafika stendi ili nipande gari na kurudi zangu, dereva pikipiki ndo kaniambia hayo. Sijui anatutafutia nini huyo kijana. Leila wa watu nilibaki tu nimenyamaza, wala sikutaka kuongea chochote kile. Maana baada ya kupokea taarifa hizo, mtoto naye alicheza kule tumboni kwangu. Nisamehe sana mdogo wangu, sikuongea ili niweze kukuumiza. Samahani sana Leila. Hapana dada, hujakosea wala hata. Vipi lakini biashara imeenda vizuri? Ah, ndiyo, imeenda vizuri kabisa. Ila Leila, punguze basi kuwaza mdogo wangu. Una unavyozoofika. Hebu achana na mawazo, be strong basi kwa ajili ya mtoto na usalama wake pia. Lakini pia hata usalama wako mwenyewe. Kwa hali uliyokuwa nayo au uliofikia sasa, hutakiwi kabisa kuwa na msongo wa mawazo. Inaweza kukusababishia kuchelewa kujifungua au kujifungua kwa upasuaji au kuwahi kujifungua kabla ya makadirio. Sawa. Sawa dada, nimekuelewa. Lakini upande wa Fahimu, majira ya usiku alikuwa chumbani kwake. Alimpigia simu yule dereva bodaboda. Hello, ni mimi kijana uliyenipa namba yako leo mchana hapa Mwenge. Oh, nishakupata. Vipi lakini? Kwanza muda ule ulivyoondoka tu, yule dada alifika hapo stendi. Nikamfikishia ujumbe wako. Okay, asante. Alikwambiaje? Fahimu aliuliza kwa shauku sana. Ah, lakini amesema nikwambie kuwa siwafahamu na wala sijawahi kuonana nao. Na baada ya hapo aliondoka kwa hasira mpaka nilishangaa kwa kweli. Du. Sasa ni hivi, nakupa kazi ya kumfuatilia ujue anapokaa basi. Ukifanikisha hiyo kazi nitakupa pesa ndefu sana mdogo wangu. Blaza samani. Ila kwanza naomba unihakikishie kwanza usalama wangu kwanza. Maana sijui una nia gani nao mpaka unawatafuta kiasi hiki. Hapana bwana, usijali, usalama wako upo kabisa. Na lengo la kuwatafuta ni kutaka tu kuzungumza nao. Na kuna mambo tuyaweke sawa kabisa kwa sababu tuliweza kukosana kidogo. Na ndio maana niko nawatafuta. Naomba unisaidie hilo.
Basi hakuna noma bro. Baada ya kumaliza kuongea waliagana. Kidogo Faimu alipata matumaini ya kutupata kwa haraka sana. Ila inawezekana tayari amekwisha kujifungua. Kuna jambo alifikiria kwa muda mrefu na kujisemea mwenyewe. Kama kweli atajikuwa amejifungua mwezi huu, basi mtoto huyo inawezekana kweli atakuwa ni mtoto wa kwangu. Maana nikipiga hesabu zangu hapa, mwezi niliokutana na Leila kimwili na baada ya mwezi mmoja hivi na wiki kadhaa ndio aliolewa. Faimu alikuwa mbali sana kimawazo. Alishtuliwa na sauti ya mpenzi wake Aisha aliyosikia kutoka nje. Babe. Aisha aliingia ndani na alimkuta Faimu sebuleni amekaa tu anaangalia TV. Warai, nimeshindwa kulala kwa ajili yako. Nimeona ya nini niweze kuteseka mwenyewe na ingali wewe upo. Karibu dia. Nisha karibia mama mjengo ndo mie. Faimu alibaki akitabasamu tu kwa maneno hayo ya Aisha. Kwanza bora ulivyokuja, maana sijala toka mchana unajua. Hapa na njaa inaniuma baraa yani. Jamani Faimu. Yeah, serious. Tafadhali basi. Naomba kwa leo tu nipikie mpenzi. Ila sinisha kwambia mimi sitaki kufanya kazi yoyote hapa kwako mpaka unioe. Nimekuomba kwa leo tu mama, jamani. Mpenzi, nihurumie, nina njaa mno mwenzio. Baada ya maneno yao Aisha alikubali kishingo upande. Kila kitu kipo jikoni pale mama. Naomba unipikie samaki na wali. Basi Aisha aliweza kuelekea jikoni kuweza kukarangeza. Na baada ya muda kidogo alitenga mezani na kumkaribisha Faimu chakula. Oh, asante sana Aisha wangu. Leo nitafaidi sana eh? Lakini muda wote huo Aisha alikuwa kimya tu na alikuwa ni mnyonge sana. Aisha, nisamehe, najua nimekukwaza sana kwa kuweza kukulazimisha. Ila nina njaa sana mami, na mie leo sipo vizuri hata kidogo. Si unanijua, lakini mie kwa kupenda kula sinaga uvivu kwenye kupika kabisa. Hebu njoo kwanza baby basi. Come on. Faimu alimvuta mkono wa Aisha na kumpakata miguuni mwake. Nipakurie basi mpenzi wangu. Aisha alikuwa anajivuta vuta tu kuweza kupakua. Basi Faimu alivuta hotpot la wali akapakua kwenye sahani. Na baada ya hapo alifunua pia hotpot la mchuzi wa samaki. Lakini cha ajabu alimkuta tu samaki anapiga mbizi pale ndani. Alijikaza tu na kwa kuweza kukisifia chakula kina harufu nzuri sana. Ila hakuna cha harufu wala kitu chochote kile alichokuwa anakisikia maskini wa Mungu. Baada ya kumaliza kupakua alichotaka, basi alichota wali kwenye kijiko na kumlisha Aisha. Unajua kwenye chakula naanza kula mpishi eh? No babe, nimepika kwa ajili yako, mie nimeshiba bwana. Bwana, hebu onja kidogo basi. Faimu, unahisi nimekuwekea sumu au? Oh baby, imekuwa hayo jamani. Basi kipenzi Aisha, nilitaka tu nawe pia uweze kula hata kidogo. Faimu alidumbukiza kijiko cha chakula kile mdomoni. Maskini hata kuelewa anakula kitu gani. Jamani wanawake, kujua kupika ni lazima jamani. Mwanamke unatakiwa ujue jiko vizuri na ulifahamu vizuri kabisa jiko. Tunaelewana? Tuache uslay queen jamani. Si ndio eh? Uslay queen tuache pembeni. Tuvitupie mbali kwanza hivi vitu kwanza. Lijue jiko vizuri, si ndio eh? Naam, karibu tuendelee. Basi wali ulikuwa hauna chumvi kabisa, alafu mboga ilikuwa na chumvi nyingi sana. Kivyovyote vile usingeweza kumeza kile chakula. Faimu alikitema kile chakula. Alimtazama Aisha kwa tabasamu sana.
Asante sana dia, chakula ni kitamu mno. Nimefurahi. Ila nimeshiba mama. Naomba uninuke urudishe chakula jikoni. Fahimu bwana. Kataka wali samaki. Hata kukimeza chakula hajakimeza mara kashiba. Aro? Fahimu aliinuka na moja kwa moja alienda chumbani kwake. Alifika chumbani kwake na alianza kucheza tu. Lakini muda huo anacheza huku akiwa anakumbuka tukio lile la mwanamke wake Aisha kuweza kupika kile chakula. Alibaki tu akiwa anacheka mwenyewe. Sio kwamba alicheka kwa furaha. Hakuamini kama ni kweli kile chakula amekipika Aisha. Ina maana Aisha hajui kupika na kwa muda wote huo, au ameweza kulifanyia kusudi tu. Lakini muda anajiuliza hayo, mara Aisha aliingia naye chumbani akiwa na viaibu aibu fulani hivi kama unavyojua tena. Vipi? Upo au unataka kuondoka mama? Hapana, nitalala hapa leo. Basi walipanda kitandani na stori mbili tatu zilianza kuendelea. Baby, vipi? Upande wenu taratibu za vikao vinaendaje? Aisha aliweza kumuuliza Fahimu. Vikao vinaenda vizuri tu. Na mwezi ujao inshallah tutakuwa ndani ya Nikan. Aisha alifurahi sana na kukumbatia Fahimu kwa furaha sana. Lakini Aisha, naomba nikwambie kitu hapa. Samahani lakini. Kwa muda huo Aisha alijiweka vizuri ili aweze kusikiza kitu gani kinaendelea kwa Fahimu au alikuwa anataka kumwambia kitu gani. Unajua wewe ni mchumba wangu na ni mke wangu mtarajiwa. Aisha, tumebakisha mwezi mmoja tu na siku kadhaa hivi huwa mke wangu harari. Tafadhali mami, naomba ujifunze basi kupika vizuri. Nadhani unanijua ninavyopenda kula eh? Sawa, nimekuelewa. Aisha aliitikia kwa unyonge sana. Fahimu naye alileta mada nyingine nyingi ili tu aweze kumchangamsha Aisha. Lakini kwa muda huo Aisha alianza kutaka seksi. Taratibu alianza kumshika sehemu nyeti za Fahimu. Tafadhali mpenzi wangu, kwa leo siwezi kabisa. Si nilikwambia kuwa najisikia vibaya. Naomba tupumzike tu. Najua umenichukia Fahimu, ndio maana hata hutaki. Ila ni bahati mbaya tu na sio kwamba sijui kupika. Sawa, nimekuelewa, ila uwe na amani. Mimi sijachukia, ila nilikwambia mapema sana toka tu pale ulipofika kuwa sikupoa leo. Kwa chakula kile, wala sio kwa bahati mbaya, ila huyu mwanamke ajui kupika tu. Kwanza ubwabwa haujaiva vizuri na hauna chumvi kabisa, mchuzi hauna ladha na mimaji kibao yani. Akaona nikomoe, akaniwekea michumvi kibao kama yote yani. Sawa bwana. Aisha alikubali yaishe tu, ila alikuwa amechukia sana. Walilala bila kufanya chochote kile. Upande wangu niliendelea kudhoofika kiafya. Fahimu hakutaka kutoka kabisa kwenye akili yangu. Niliyatafakari maisha ya Korea mtoto peke yangu na sina uwezo zaidi ya kumtegemea dada yangu tu. Lakini pia roho iliniuma sana kumpa majukumu dada yangu ile hali baba wa mtoto yupo na sema tu ameshakataa kuwa hiyo mimba sio ya kwake. Siku moja majira ya mchana nilikuwa nafua. Sasa wakati na anika zile nguo nilianza kujisikia kizunguzungu na mapigo yangu ya moyo yalianza kudunda kwa kasi sana. Hali ile haikuchukua muda mrefu sana, nilidondoka chini na kupoteza fahamu pale pale. Lakini muda nilikuwa nimedondoka niko pale chini, kuna jirani yake dada baada ya kutoka ndani tu alinikuta nimelala pale chini.
Alianza kuniita, "We Leila," lakini aliona kimya. Alinisogelea karibu na zaidi alivyonitazama tu aligundua kuwa nimeweza kuzimia. Basi aliamua kuwaita majirani wengine na taratibu walianza kunipa huduma ya kwanza. Lakini muda huo dada alikuwa hajarudi bado. Baada ya kuona siamki, walishauriana wanipeleke hospitali. Lakini muda huo pia jirani mmoja alimpigia simu dada yangu, alimwambia hali yangu jinsi ilivyo. Maskini dada yangu ni kama vile alichanganyikiwa vile. Lakini uzuri alikuwa ashamaliza kuuza vitafuno vyake na alikuwa anaelekea stendi kuweza kupanda gari na kurudi nyumbani. Lakini taarifa zangu za mimi kuanguka zilimchanganya sana dada yangu na kusababisha apoteze umakini kwa haraka haraka aliyokuwa nayo. Aliweza kugongwa na gari pindi tu alipokuwa anavuka barabara. Maskini dada yangu hapo hapo alipoteza fahamu na yeye pia. Lakini kama tena unavyojua, gari lililomgonga lilikimbia kama kawaida yao tu. Watu wengi walikusanyika na kumzunguka akiwemo yule dereva wa bodaboda. Lakini mara baada ya dereva bodaboda alivyogundua aliyogongwa ni dada, haraka haraka alimpigia simu Fahimu na kumpa taarifa ya ajali. Naomba ulibebe jukumu hilo na kumpeleka hospitali haraka sana iwezekanavyo ili kuokoa maisha yake. Utaniambia upo hospitali gani ili niweze kukufuata hapo? Yalikuwa ni maneno ya Fahimu akimwambia yule bodaboda. Basi kwa muda huo dereva bodaboda hakutaka kuchelewa hata kidogo. Baada ya kukata tu simu ile ya Fahimu, aliwaambia watu kuwa yeye amejitolea kumsaidia yule dada na kumpeleka hospitali. Alimwambia dereva mwenzie anayefahamiana naye vizuri ili aweze kumsaidia kupeleka pikipiki yake parking kwa ajili ya usalama wake, na yeye atakodi taksi na kumwaisha dada hospitali. Lakini upande wangu majirani walinibeba na kunitanguliza hospitali Temeke. Baada ya kufika hospitali nilipokelewa vizuri na kuanza kupewa huduma. Majirani walijitokeza kunipeleka hospitali ni wawili tu, na wote walikuwa ni wamama. Walimpigia simu dada, ila simu ya dada kwa muda huo ilikuwa haipatikani. He, hapatikani? Mama Chiku alimwambia Mama Tuma kuwa dada hapatikani, baada tu ya kuweza kumpigia tena simu yake tena. Huenda simu yake imezima chaji, ila akifika nyumbani atapewa taarifa kamili na atakuja tu huko. Ila kweli sawa. Lakini upande wa dada alifikishwa Sinza hospitali, alipokelewa haraka kwa ajili ya matibabu. Dereva bodaboda alimpigia simu Fahimu na kumwambia kuwa wapi walipo. Na baada ya dakika 40 tu Fahimu aliweza kufika Sinza hospitali. Anaendeleaje? Baada ya kufika tu aliweza kumuuliza yule dereva bodaboda. Sijajua maana dokta bado hajaniambia hali yake ikoje. Nadhani tusubiri aweze kutoka kwanza. Ila wapo chumba kile pale. Alimuonesha Fahimu wodi aliyolazwa dada. Baada ya muda kidogo dokta aliweza kutoka ndani. Fahimu na dereva bodaboda walisimama na kuweza kumsogelea yule daktari. Dokta, mgonjwa wetu anaendeleaje? Anaendelea vizuri tu. Naomba mmoja wenu niweze kunifuata hospitali. Na aje moja kwa moja chumbani kwangu pale. Basi Fahimu aliweza kuongozana na dokta mpaka ofisini. Kiukweli mgonjwa wako anaendelea vizuri, ila inatakiwa arabi kutoka kituo cha polisi. Kama mjuavyo tena, sheria haituruhusu kabisa kumtibu mtu yeyote yule aliyogongwa na gari au kadhalika. Lakini dokta, hebu basi naomba tuyamalize vizuri, ila naomba tuimalize tu chini chini ile swala.
Basi Fahimu alitoa kiasi cha pesa na kumkabidhi daktari, na yule dokta mpenda rushwa aliweza kuzipokea zile pesa. Mgonjwa wenu ana shida sana, amevunjika tu mkono na ana majeraha tu ya kawaida. Oh, nashukuru sana, naweza nikamwona? Kwa sasa bado hajarudi vizuri kidogo, ila atakapopata tu fahamu basi mtaruhusiwa kuonana naye. Sawa, nashukuru sana. Fahimu aliweza kumshukuru daktari. Alitoka nje na kumpa taarifa zile dereva bodaboda. Sasa bro, basi mie nikuache niende zangu na nikaendelee zangu kufanya kazi yangu. Fahimu alitoa kiasi cha pesa alimkabidhi dereva bodaboda na kumwahidi kuwa watawasiliana kwa ajili ya kazi aliyoifanya. Maadamu ameshampata dada, basi ataweza kumalizia hela yake. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa majibu ya daktari, aliwaambia majirani zangu kuwa hali yangu ni mbaya sana. Mtoto amekaa vibaya tumboni na kusababisha ashindwe kujiegeuza kabisa wala kucheza na hata kupumua vizuri pia. Wamejitahidi kadri wawezavyo kumweka mtoto sawa kwa vifaa vyao, lakini ilishindikana. Ni bora mama wa mtoto angekuwa na fahamu zake kidogo, ingempa mtoto hisia za haraka sana. Ila ubaya, mama mtoto mpaka sasa hivi hajarejewa na fahamu kabisa, na kuna hata dalili za yeye kuweza kurejewa na fahamu zake. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni maombi tu. Baada ya dokta kueleza kwa urefu, aliondoka na kuacha wakiwa wanashauriana pale. Na dada yake hapatikani mpaka muda huu, masaa 3 sasa. Kwa hiyo tunafanyaje Mama Tuma? Nadhani tungewauliza nyumbani kama amefika au la. Basi waliamua kupigia simu majirani wenzao ili tu waweze kujua kama amefika au vipi. Lakini walipata majibu ya kushangaza sana baada tu ya kuambiwa kuwa hajafika mpaka muda huo. Shoga yangu, msala huo. Wewe una hela hapo? Sina hata 100 ndugu yangu. Kwa hiyo tunafanyaje? Hapo ni bora tuondoke tu. Turudi nyumbani kwanza yetu tukajue tunamsaidia vipi. Na kama dada yake ataendelea kuwa kimya zaidi, basi inabidi tutupitishe bakuli la mchango. Walishauriana hivyo, waliondoka hospitali kimya kimya tu na kurudi zao nyumbani. Lakini kwa upande wa dada alirejewa na fahamu zake. Alishangaa baada ya kujikuta yuko hospitali. Alivuta kumbukumbu nini kilitokea, na baada hapo ndipo alipokumbuka. Mdogo wangu jamani, aliongea kwa sauti sana. Alitaka kuinuka pale kitandani lakini alishindwa. Alikuwa na maumivu mwili mzima, yani mwili wote ulikuwa unamuuma kabisa, na mkono mmoja alikuwa umefungwa ogo, yani hiyo ni wanaita ni POP. Alitulia kitandani tu. Allah, nilindie mdogo wangu jamani. Aliongea maneno hayo kwa simanzi sana. Mara daktari aliingia na alimkuta dada ameamka. Unajisikiaje kwa sasa? Daktari alimuuliza dada. Nipo sawa tu. Dada aliweza kujibu kwa unyonge. Daktari alitoka na baada ya dakika chache tu mlango ulifunguliwa. Lakini mara hii Fahimu ndiye alikuwa anaingia ndani. Dada alishtuka sana baada ya kumwona Fahimu pale. Moja kwa moja alijua Fahimu ndiye aliweza kumgonga. Kumbe wewe ndio ulionigonga, si ndio? Unataka kuniua eh? Aliongea kwa unyonge sana na kwa sauti iliyojaa maumivu sana. Sasa nikifa mimi nani atamsaidia mdogo wangu jamani? Maskini Leila mdogo wangu, sijui yupo kwenye hali gani mpaka sasa hivi. Lakini muda akiwa anazungumza hayo taratibu kabisa, machozi yalianza kumtiririka mashavuni mwake. Samani, mimi sijakugonga ila nilikusaidia mpaka kufika hapa. Naomba usinishutumu vibaya basi. Fahimu, wewe ni mwanaume mbaya sana. Hakuona haja ya kunisaidia mimi kama umekataa damu yako mwenyewe. Leo mdogo wangu ukadhoofika kiafya, muda wote yule anakuwa na mawazo tu ya ajabu ajabu, muda wote anakuwa sawa wewe. Mbaya zaidi, niliambiwa amedondoka ghafla tu, na yote anayopitia mdogo wangu ni kwa ajili yako. Sijui kwa sasa yupo kwenye hali gani, lakini ala, ndiye mdogo wangu jamani, mfanye kuwa salama. Dada alikuwa anaongea hayo huku analia. Fahimu alijikuta mwenye hatia sana.
na roho ilimuuma mno. Naomba unisamehe kwa kilichotokea. Nipo tayari kumhudumia Leila japo sina uhakika kama kweli mimba ile ni ya kwangu. Dada kumjibu alikaa tu kimya. Na maana daktari aliingia na kumruhusu dada aweze kurudi nyumbani. Alimwandikia dawa kadhaa hivi za kutumia kwa ajili tu ya kuweza kupunguza maumivu na kumshauri awe makini sana. Basi dada aliongozana na Fahimu mpaka nyumbani kwake Temeke. Na baada ya kufika tu alipewa taarifa ya hali yangu iliyokuwa huko hospitali. Maana aliwakuta majirani wanajadili namna ya kuweza kunisaidia mimi. Kiukweli dada alinyong'onyea sana na alijikuta tu anaanguka chini. Fahimu alikuwa kwa mbali kidogo na wao. Na baada ya kumuona dada kwenye hali kama ile, basi alisogea karibu yake na kuuliza nini kinaendelea? Dada, nini kinaendelea? Dada hata kuongea alishindwa kabisa. Nasla, jikaze basi ukaokoe maisha mdogo wako. Endapo akichelewesha kupata huduma basi anaweza akafa. Mama Chiku aliongea kwa sauti ya masikitiko sana. Nini? Fahimu aliuliza kwa paniki kama vile akusikia kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Yuko hospitali gani? Fahimu aliuliza tena baada ya kutokupata majibu tena ya hayo ambayo aliuliza. Hapa Temeke tu. Mama Tuma alimpa maelekezo kamili Fahimu. Fahimu alitaka kuondoka ila dada alimwambia kuwa waende wote. Ungemwacha tu aende yeye kwanza, wewe pumzike. Si unaona hali yako jamani jinsi ilivyo Nasla? Hapana, nitaenda hivi hivi. Siwezi kumwacha mdogo wangu huko na mimi nipo hapa jamani. Basi dada aliinuka pale chini, alipanda gari pamoja na Fahimu na safari ya kwenda hospitali ilianza. Walifika hospitali na kufuata maelekezo kama walivyokuwa wameelekezwa. Fahimu alikutaka kupoteza hata muda kidogo. Alionana na daktari kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Hali ya mgonjwa ni mbaya sana kwa kweli. Ni Mungu tu mwenyewe atende miujiza hapo. Kwa sasa anatakiwa afanyiwe upasuaji ili tu kuweza kuokoa maisha yake na mtoto kwanza. Maana mtoto hachezi wala afanyi chochote kile, amekaa vibaya sana tumboni. Basi walikubaliana na daktari kunifanyia upasuaji na taratibu za operation zilianza. Dada alikuwa ni mnyonge mno na kuacha kumwomba Mungu muda wote aweze kunisaidia. Niliingizwa kwenye chumba cha operation. Fahimu alijiona mwenye hatia sana, maana yeye ndiye alikuwa chanzo kwa yale yote niliyopitia na yote niliyopitia ni kwa ajili yake yeye. Ila mpaka muda huo bado alikuwa kwenye sintofahamu. Alikuwa na maswali mengi sana pasipo na majibu ya aina yoyote yale. Operation ilifanyika kwa muda mrefu sana. Walisema ni operation ya masaa 2, lakini masaa hayo yalipita na kufika takriban masaa 4 hivi. Na ndipo baada ya masaa 4 daktari alitoka kwenye chumba cha operation. Dada na Fahimu walimfuata na kutaka kujua mie ninaendelea vipi, na alimuuliza kwa hofu sana, vipi, anaendeleaje jamani? Kwa sasa siwezi kueleza hali yake ipi, lakini tumefanikiwa kumaliza upasuaji salama kabisa na kumtoa mtoto tumboni. Ila mama mtu bado hajarejewa na fahamu kabisa. Kuhusu mtoto ni mzima, japo yupo chini ya uangalizi maalum kabisa wa madaktari mpaka pale ambako atakapokuwa sawa. Tunaweza kuona kwa sasa? Fahimu aliuliza dokta tena. Kuona kwa sasa haiwezekani, mtoto yupo kwenye mashine maalum na anaweza kuchukua hata wiki hivi. Tutaangalia na hali yake inaendaje, lakini kuhusu mama mtu bado mnaweza kumuona, lakini sio muda mrefu sana na kwa kufuata utaratibu. Subirini atolewe kwanza kwenye chumba cha operation, then mnaweza mkaonana naye. Okay, sawa, ila naomba basi mumpeleke private baada tu ya kumtoa huko. Fahimu alimwambia yule daktari. Hakuna shida. Na baada ya mazungumzo ya muda mrefu kidogo, hofu mioyoni mwao ilipungua. Fahimu alitamani kumuona mtoto hata kwa mbali, maana hicho ndicho alichokuwa kikisubiri zaidi. Mpaka majira ya saa 5 usiku nilikuwa bado sijarejewa na fahamu zangu. Dada alianza kupata hofu sana. Upande wa Fahimu pia alipigiwa simu na mama yake. Alisogea kando ili kuweza kupokea simu yake. Hello mami, uko wapi Fahimu? Unataka kututia aibu mtoto jamani? Aisha anasema yuko kwako tangu jioni, anakupigia simu na upokei, na uenda umemblock mwenzio. Maana muda huu ananiambia simu yako haipatikani. Mbona mimi nimekupata jamani Fahimu? Uko wapi wewe?
Ilikuwa ni sauti ya mama akimuuliza mwanae Fahimu. Je, unadhani Fahimu atajibu nini kwenye hili? Na je, unadhani kama atamwambia yuko sehemu fulani mama atamuelewa? Na vipi kuhusu Aisha? Unadhani ataelewa nini kwenye hili pia? Na je, Leila atapatwa na fahamu zake au ndio hivyo tayari tumekwisha kumpoteza? Tulipoishi ni pale mamake Fahimu anataka kujua ni wapi alipo Fahimu. Mama, nipo hospitali. Kwema mwanangu? Kwema, ila sio sana. Nina mgonjwa. Rafiki yangu anaumwa na hali yake sio nzuri sana. Ah, pole. Basi ungemjulisha mwenzio maana ana wasiwasi sana na wewe. Sawa mama, acha basi nimpigie. Muwe na usiku mwema. Fahimu aliigana na mama yake. Alikata simu yake. Ni kweli alikuwa amemblock Aisha kutokana tu na kupiga simu kwa fujo sana. Alimwunblock, lakini kisekunde chache tu Aisha alipokea simu na kuanza kuongea maneno mazito sana. Umeanza mara yako Fahimu, si ndio? Uko wapi mpaka muda huu? Nipo kwako na hujarudi. Fahimu, mbona unanifanyia hivyo? Au kisa unajua kuwa nakupenda, si ndio? Fahimu alikaa kimya kidogo na kisha alimwambia ukweli kuwa niko hospitali. We bila ulize kwanza unaanza tu kunitukana. Wewe ni mwanamke wa aje lakini. Sorry baby jamani, upo hospitali unaumwa? Ni hospitali gani hiyo? Eti Fahimu wangu. Aisha aliuliza maneno au maswali mfululizo, ni kama vile alikuwa amepagawa hivi. Fahimu alikata simu yake na kuweza kuizima. Saa 7 usiku nilirejewa na fahamu. Nijikuta niko hospitali. Cha kwanza nilishika tumbo langu, ndio nikagundua sina mimba tena. Imekuwaje, mwanangu yuko wapi? Nilitaka kuinuka pale kitandani ila nilishindwa kutokana na maumivu ya mshono. Nilianza kulia kwa sauti ya kawaida. Kilio changu ndicho kilimwamsha Fahimu aliyekuwa amelala kwenye kochi. Tafadhali Leila, usilie basi. Nilishtuka baada ya kusikia sauti ya mwanaume, maana sikujua kama kuna mtu humo wodini nilipokuwa nimelala. Nilimtazama mtu yule, nilishangaa baada ya kumuona Fahimu. Fahimu? Ya, ni mimi. Naomba utulie na usijali, nipo kwa ajili yako hapa. Mwanangu yuko wapi? Hicho ndio kilikuwa kitu cha kwanza kabisa kumuulizia mwanangu. Usijali, mtoto yupo salama, japo yupo chini ya uangalizi wa madaktari. Tafadhali basi naomba nimuone mwanangu, walau hata kwa mbali kidogo tu. Nahisi kufa, sitaki nife kabla sijamuona hata mwanangu. Utamwona, usijali Leila, na uwezi kufa. Sema nitaishi kwa ajili ya mwanangu. Maneno ya Fahimu yalinitonesha kidonda. Nilianza kulia na kukumbuka namna alivyonikana kwa maneno ya dharau siku ile ya pale Mwenge. Fahimu, achana na maisha yangu. Toka, toka, sitaki kukuona. Sitaki, hebu toka basi. Toka Fahimu. Umeniumiza mno, imetosha sasa. Lakini kana kujua hapo nilipo nina zaidi ya maumivu. Nilianza kufanya vurugu na kumtaka Fahimu aweze kuondoka. Sikutaka kuendelea kumuona pale. Mara dada aliingia, alimkuta Fahimu anajaribu kunituliza. Leila mdogo wangu, umemkaje? Dada alifurahi tu baada ya kuweza kunikuta nimeamka. Dada, naomba mtoe Fahimu, warai sitaki kumuona mimi. Fahimu tafadhali naomba uondoke basi. Dada alimwambia Fahimu kwa unyonge sana. Sawa, ila naomba kuzungumza na wewe kando. Dada alikubali. Aliomba nitulie, yeye atakuja tu. Walitoka nje na Fahimu. Lakini Fahimu alimwomba dada mawasiliano yake na dada alimpa bila kipingamizi chochote kile. Baada ya hapo Fahimu aliondoka zake na kuahidi kesho atakuja kutuona. Dada alirudi wodini na alikuta mie bado nalia tu. Dada yangu, mbona umekuwa hivyo jamani? Nilimuuliza dada baada ya kumuona na yeye ana majeraha. Vipi, unajisikiaje? Na yeye aliniuliza mimi hali yangu pia.
Nina maumivu ya tumbo tu ila linaniuma sana. Imekuwaje dada yangu? Wewe mbona uko hivi? Usijali, utakuwa sawa mdogo wangu, sawa eh? Umejifungua kwa operation, mtoto alikaa vibaya tumboni mwako. Maana ilibidi ujifungue kwa upasuaji, na bila Faimu basi ningekupoteza mdogo wangu. Una maana gani dada kusema bila Faimu ungenipoteza? Namaanisha bila Faimu kunisaidia kutoa hela ya matibabu basi wewe ungekufa hapa na ungekuwa hatarini sana, na hata mtoto pia huenda tusingekuwa nampata. Ila Mungu naye ni mwema eti. Lakini hivyo unavyoona mimi pia nilipata ajali leo Mwenge, na aliyenisaidia ni Faimu pia. Dada unachekesha hapana, haiwezekani kabisa hili swala. Wala haliniingia akilini. Inawezekana vipi yani Faimu atusaidie sisi sote? Sitaki kuamini hilo. Inabidi tukubaliane ukweli kwa bila Faimu huenda sasa tungekuita jina lingine na wala sio Leila tena, bali ungeitwa marehemu ndugu wangu. Simkingie kifua Faimu kwa aliyokifanyia au aliyokufanyia wewe, na wala sipo upande wake kabisa. Nyakati nyingine usimchukie mtu kwa baya moja au mawili aliyokuwa amekutendea au kuyafanya. Angalia na mema yake pia. Leila, ni kweli alikukosea, lakini ndio hivyo tena. Aliyekuokoa na kutoa gharama kubwa ili uweze tu kutibiwa kwa haraka na kunusuru maisha yako ni yeye. Je, hatufai kumshukuru na kuwa wakarimu kwake? Dada aliongea kwa muda mrefu kidogo, hatimaye aliweka nukta. Wewe unadhani nini kitajiri katika sehemu ya 16? Je, Faimu atakubali mtoto baada ya kumuona au la? Na je, Leila hayo maneno ya dada yake atamwingia akilini na kumbali Faimu au la? Nikombe tu, simulizi ndio inazidi kuwa tamu zaidi na tunaelekea ukingoni mwa simulizi hii nzuri ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice himself, Father. Cha msingi tu ni kwamba subscribe, subscribe, subscribe Mr. Love Simulizi kwa kugusa alama ya neno subscribe kwenye simu yako, lakini pia gusa kialama cha kengele ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Nikombe tu kama ndio kwanza unajiunga nami, cha msingi gusa subscribe. Baada ya hapo kuna namba iko hapo kando yako. Kama unataka kuwa mwanafamilia mzuri kabisa, tushare idea na mambo mbalimbali, ushauri, lakini pia kujiunga kwenye group letu la WhatsApp la Simulizi, basi kuna namba hapo, nitumie tu WhatsApp message, andika tu niunge, na hapo utakuwa mwanafamilia bora bora zaidi. Nilinyamaza kimya baada ya dada kuongea. Alichokiongea kilikuwa ni sahihi tu. Nimejifungua mtoto gani dada? Nilimuuliza dada baada tu ya ukimya wa muda mrefu. Mtoto wa kiume. Hongera sana mdogo wangu. Hatimaye sasa unaitwa mama. Asante dada. Lakini muda huo simu ya dada ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni mume wake. Alipokea na kuanza kuongea. Uko wapi? Nakwambia hivi, kuanzia leo usinitambue kama mumeo tena, na talaka yako utaikuta hapa mezani. Lakini muda huo dada alivyotaka kuweza kujitetea, ila shemeji hakumpa hata nafasi ya kuweza kuongea. Baada ya yeye kumaliza kuongea, aliweza kuikata simu. Dada alishusha pumzi na kukaa kwenye kochi. Dada, kuna nini? Hamna kitu, sijali mdogo wangu. Ni mambo madogo madogo tu. Kikweli nifanya anifiche na nisielewe kitu ambacho kinachoendelea. Hakutaka kuniambia kwa sababu ya hali yangu. Moyo ulikuwa unamuuma mno. Kama unavyojua tena, siku zote unaambiwa hata kama humpendi mwanaume wako au mke wako, ila akikutamkia tu neno kuachana, huwa inaumiza sana. Basi palikucha asubuhi, dokta alikuja na kuweza kuniangalia. Nilikuwa naendelea vizuri kidogo. Alimwambia dada akaniandalia uji au mtori mlaini hivi sana, ndio nafaa kuweza kula muda huo. Basi tuliweza kuulizia hali ya mtoto anaendeleaje.
Mtoto anaendelea vizuri, mchana tutamtoa na kuweza kuwakabidhi. Kiukweli nilifurahi sana baada ya kujua hali ya mtoto wangu. Acha niende nyumbani nikakuandalia chakula, baada ya muda tu nitarudi mdogo wangu, sawa eh? Sawa, hakuna shida dada. Basi dada aliondoka na kuelekea nyumbani. Lakini pindi alipokuwa njiani simu yake iliita, namba ilikuwa ni ngeni. Alipokea na kuweka sikioni. Hello? Ni mimi Fahimu. Mnaendeleaje kwa ujumla? Hatujambo, tunamshukuru Mungu. Okay? Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Nitakuja baadaye mchana. Asubuhi nimetingwa sana na mambo ya ofisini. Ila tuko pamoja, kama kuna chochote kile basi usisite kuniambia. Okay, sawa, hakuna shida. Nashukuru pia. Dada alifika nyumbani kwake, aliingia chumbani. Alikuta karatasi kitandani. Alijua moja kwa moja ni talaka yake, maana alishaambiwa. Alichukua na kuisoma. Kiukweli alikuwa amepewa talaka tatu kwa mkupuo. Da? Kiukweli dada alilia kwa muda kidogo. Alilia sana. Nalia nini sasa? Mwanaume mwenyewe hana nyuma wala mbele. Bora nikaanze maisha yangu mapya tu kwa uhuru. Kama mwanaume nitapata wengine bwana. Inshallah. Mungu ni mwenye haki siku zote. Kwanza nayo hii ilikuwa ni ndoa au mauzauza tu. Mwanaume anamaliza mwezi mzima hati mguu nyumbani kwako. Hajui mke anakula nini, naishi vipi. Yeye akirudi anataka orodha tu. Aende akafie mbele huko. Aliongea hayo mwenyewe ili tu kuweza kujifariji, japo ilikuwa inaumiza sana. Kwa kuwa alikuwa na akiba ndani, alienda sokoni akanunua nyama na ndizi pamoja na viungo vya kawaida. Alinipikia. Baada ya hapo alifungasha vitu vyake na kuvihamishia kwa jirani yetu. Aliomba ahifadhiwe huko akihofia mume wake anaweza kuja muda wowote ule na kubeba vitu vya ndani. Majira kama ya saa 6 mchana hivi, dada alifika hospitali akiwa ameongozana na majirani baadhi. Walinipa hongera pale, walikaa kidogo na kisha wakaondoka zao. Basi dada alinipakulia chakula pale. Nilikula kidogo tu maana niliambiwa nile kiasi ili tu nisisababishe mshono kuweza kufumuka. Mdogo wangu, nimeachika mwenzio. Shemeji yako akanipa talaka tatu. Jamani dada. Ndio hivyo tena. Mimi sio mke wa mtu tena. Dada, mbona unaongea kirahisi hivyo? Kwa sababu tu nimefurahi. Tena nimefurahi haswa maana sikuwa na ndoa pale mdogo wangu. Du, pole sana. Nipe hongera, pole ya nini sasa nawe? Wewe huoni kama nilivyosota mdogo wangu kwa namna yote ile? Tena namshukuru Mungu sijazaa naye kabisa. Na kweli bora wewe dada, mie ndo nimekataliwa na mwanangu. Da, yani mwanaume wawa bwana, pasua kichwa kwa lai. Usiseme hivyo bana. Kiukweli naona Fahimu ameanza kujirudi. Naamini atakubali kuhusu mtoto. Lakini tulipokuwa tunaendelea na mazungumzo, mlango ulifunguliwa na Fahimu aliingia. Baada tu ya kuweza kumuona nilibadilika ghafla, nikachukia baraa. Mnaendeleaje? Alitusalimu kwa mjumla, ila mimi sikujibu. Alimjibu dada tu, hatujambo kabisa. Leila, vipi hali yako? Nzuri, nilimjibu kwa mkato huku nimeangalia pembeni. Acha nimuone dokta mara moja. Fahimu alitoka akatuacha mimi na dada pale ndani. Naboeka nikimuona Fahimu. Kwani kafuata nini hapa? Ukimchukia sana mtu ujue unampenda. Alafu usione upo sehemu nzuri hivi. Hapo kwa jua pesa za dada yako Nasla. Labda nikwambie tu mdogo wangu, kila kitu amelipia Fahimu, mimi sijatoa hata senti moja ya kwangu. Naomba uwe mtulivu Laila mdogo wangu.
Haya. Basi baada ya muda Faimu alirudi akiwa ameongozana na dokta pamoja na nesi. Lakini yule nesi alikuwa amebeba mtoto. Na kisha yule nesi alinipa mtoto wangu. Nilifurahi mno baada ya kumuona mwanangu. Alikuwa ni mtoto mzuri na alikuwa na afya sana. Kikweli sikutegemea kama nitazaa mtoto mwenye afya bora vile, kutokana tu na taabu nilizokuwa nikizipitia. Sasa unaweza kumnyonyesha mwanao, daktari aliniambia, na baada ya hapo alitoka nje. Kikweli Faimu alikuwa anaona aibu aibu sana, hata kunitazama alishindwa. Mtoto alikuwa ni kopi, akisema Faimu alikuwa ni sio mweupe sana, ni maji ya kunde tu kiasi. Mtoto alikuwa ni mweupe ila amefanana na Faimu sana. Lakini muda bado tuko pale ndani, mara hafla aliingia Aisha. Hata hatukujua alitokea wapi, maana ilikuwa ni ghafla bin vutu. Faimu alishangaa sana baada ya kumuona Aisha pale. Faimu, ili kunidanganya kote huku mimi kuwa upo kazini na jana uliniambia kuwa ulikuwa hospitali, rafiki yako anaumwa, kumbe ni huyu malaya. Faimu, wewe kunifanyia hivi kweli mimi? Aisha, tafadhali. Unataka kusema nini Faimu? Na nimekufumania hapa. Tena wewe malaya, sikia. Kaa mbali na mume wangu, sawa eh? Narudia tena. Kaa mbali na mume wangu, nitakupoteza kama upepo, usinichezee mimi, sawa? Kikweli leo iliniuma sana kutokana vile. Moyoni jilaumu sana kumpenda Faimu. Kumbe ni mume wa mtu jamani. Inabidi nikubaliane tu kumwacha mume wa mtu aende, maana mume wa mtu ni sumu. Nisamehe sana dada, sikujua kama Faimu ni mume wako. Tafadhali, tafadhali sana Faimu, naomba muende na mkeo please. Kikweli niongea maneno hayo kiunyonge sana, na tayari machozi ilianza kunitoka. No Leila, huyu sio mke wangu, please nisikilize mimi. Aisha, kuwa na adabu, ukoje wewe mwanamke? Lakini huyu binti unayemwona hapo mbele ni mke wangu mtarajiwa na ni mama wa watoto wangu tayari. Kikweli wote tulishangazwa sana na maneno yale ya Fahimu. Wakati wote huo kwangu ilikuwa kama vile ni sinema hivi ilikuwa inachezwa pale mbele yangu. Yaani ilikuwa ni ghafla sana kwangu. Fahimu, unasemaje? Kikweli Fahimu hakutaka kumjibu Aisha, alimshika mkono na kisha kumtoa nje ya wodi ile kwa nguvu sana. Walifika mpaka hospitali na nje ya ile hospitali. Aisha, naomba tuachane. Faimu alimtamkia Aisha tena akiwa serious sana. Unasemaje Faimu? Yaani kirahisi tu, yaani kisa tuachane tikisa yule malaya mzee. Ya, huyo huyo malaya mzee ndo nampenda sana. Na sasa huo huo na uzasa na huo uzee wake. Achana na maisha yangu Aisha, please. Kikweli Faimu aliongea haya akiwa serious sana. Aisha alikimbia na akapanda gari lake na kuondoka hospitali kwa mwendo wa kasi sana. Faimu alirudi wodini, alianza kutomba msamaha kwa kile kilichotokea pale ndani. Faimu, naomba ukae mbali sana na maisha yangu. Sitaki unisababishie tena matatizo. Please Faimu, niliongea huku nalia. Kiukweli dada alitoka na kutuacha wawili tu wodini tuweze kuzungumza. Laila, safari hii sikuachi na kuapiza, lazima nikuoe. Na nakuahidi kabisa, utake usitake, please. Nisamehe, lakini lazima nikuoe. Na nishasema hilo. Tafadhali Laila, naomba unisamehe kwa kila kibaya nilichokufanyia. Nimeamini kuwa mtoto ni wa kwangu. Nipo tayari sasa kuoa hata kwa kesho, kama tu utakubali ombi langu. Please mama watoto wangu, nisamehe, nikuoe, nitengeneze familia moja na wewe. Leila, waraina pia nakupenda sana, nakupenda wewe tu, na sijawahi kupenda mwanamke mwingine kama ninavyokupenda wewe.
Fahimu, mbona muongo hivyo? Huyu si mwanamke wako na si mke wako huyo. Unataka uniwe mimi kivipi? Leila, naomba unisamehe alafu nitakuelekeza kila kitu. Hilo huyu mwanamke sio mke wangu, ni mchumba wangu tu, na ukweli ni kwamba tunakaribia kufunga ndoa. Leila, naomba unisamehe na nitakuelekeza kila kitu. Sawa, nakusikiliza. Leila kipenzi, tangu siku ile ya kwanza tu na kuona nilitolewa, na kiukweli nilitokea sana kukupenda, ila baada ya kushuhudia ndoa yako nilipaniki sana. Kikweli nilirudi Tanzania na ndipo nilipoanzisha mahusiano na Aisha, ila si kwamba nampenda, hapana. Sijawahi kumpenda Aisha, japo yeye ananipenda sana tangu miaka hiyo ya nyuma, ila sikuwahi kukumbalia kabisa. Lakini kwa muda huo nilijua tayari wewe ni mke wa mtu, na ndio maana nikataka kumuoa Aisha, ila kwa sasa siwezi tena. Leila, tambua nakupenda. Mara hii usinikatili tena basi, na ukakataa tena tena na tena na tena ombi langu, please. Please Leila. Sawa, nimekuelewa, lakini mimi naogopa. Naonekana nimeingilia mahusiano ya watu. Sikutaka hata kukivunja, maana mara ya kwanza nilikosa tena. Kiukweli sikutaka kujivunga kabisa, na wala sikutaka kuiacha bahati hii iweze kupita tena. Nikasema mara hii nakomaa na mimi, maana kuwa single mama sio mchezo jamani. Usijali Leila wangu, nitakulinda mpenzi. Hakuna kibaya kitakachokukuta, please. Kiukweli tulisameana pale mimi na Fahimu, baba wa mwanangu. Tulikumbatiana kwa furaha sana na mabusu moto moto nilimiminiwa kama mvua. Nyie, kupendwa la jamani. Basi dada aliingia, alimkuta Fahimu anabembeleza mtoto. Yani ilikuwa ni zaidi ya furaha. Asikwambia mtu, yani nilijiona special bara siku hiyo. Lakini upande wa pili, Aisha safari yake ilishia kule ukweni. Vipi, kwema mwanangu? Mama Fahimu alimuuliza Aisha baada tu ya kufika na kuangua kilio kama vile amefiwa hivi. Mama, Fahimu hanitaki tena. Jamani, mbona ghafla hivyo? Kwani imekuwaje? Mama aliuliza. Kuna nini? Mzee Adam baba wa Fahimu pia alifika naye baada tu ya kumwona Aisha analia, aliuliza nini shida ya pale. Aisha alianza kusimulia kilichotokea. Hata wao pia walishangaa, maana zimebaki wiki kadhaa tu Fahimu kuweza kumuoa, na leo hii anasema eti anaoa mwanamke mwingine kivipi? Na huyo mwanamke hawamjui hata nyumbani kwao. Basi miti yangu usilie, mama alianza kumbembeleza Aisha. Lakini mzee Adamu muda huo huo alimpigia simu Fahimu na kumwambia kuwa anaomba afike nyumbani, kuna kikao cha dharura. Fahimu alijua kabisa na alijua fika kabisa Aisha kashasema huko nyumbani. Sawa baba, nitakuja ila naomba nije jioni mzee wangu. Hakuna shida, kikubwa tu uje leo hii. Na hapo ndipo penzi jipya likazaliwa baina ya Fahimu na mkewe wa zamani Leila. Kiukweli Fahimu hakutaka kuondoka kando yetu. Dada alituaga anaenda kwake mara moja tu na baadaye atarudi. Basi hapo ndani tulibaki mie na Fahimu. Kikweli tuliongea mambo mengi sana. Fahimu alikuwa amepania kweli kweli kunioa. Nilianza kufanya mazoezi ya hapa na pale, kutembea tembea. Fahimu alikuwa ananisaidia kimya kidogo. Jioni dada aliporudi, Fahimu alituaga. Alimwachia dada kiasi cha pesa na kisha aliahidi kuwa kesho asubuhi na mapema basi atafika hapo. Naona sasa tabasamu lako halisi limerudi mdogo wangu eh? Yaani dada wewe acha tu. Mungu aitwe Mungu jamani. Kwa kweli mdogo wangu, Mimi naombea heri nyingi sana. Faimu ni kijana mzuri sana tu, anafaa kabisa kuwa shemeji yangu. Dada bwana, nilitabasamu tu maana fulani iliyokuwa nayo siku hiyo ilikuwa sio ya kawaida kabisa. Basi Faimu alifika kwao, aliwekwa kikao na wazazi. Na mpaka muda huo Aisha naye alikuwepo hapo hapo. Wazazi wake walimuuliza nini tatizo mpaka kubadili maamuzi ya ghafla vivyo, na kumlalamikia kuwa anawatia aibu. Basi muda huo Faimu hakutaka kuficha chochote kile. Aliwaeleza wazazi wake kila kitu kuhusu mimi na yeye, ila kuambia kama niliolewaga na nikaachika pia. Una uhakika kuwa huyo mtoto ni wa kwetu? Na una uhakika na huyo binti? Mama, hata kama wewe ukimwona basi utaamini moja kwa moja ni damu yangu. Lakini kumudoa Aisha baada ya kuona wazazi wa Faimu wapo upande wa Faimu, yani hawakazi kabisa kuhusu yeye kuolewa na Faimu, basi aliamua kuondoka zake bila kuaga. Mama Faimu alimuita ila hakutaka hata kugeuka nyuma. Kesho yake na mapema tutaongozana basi wote kwenda kumuona huyo mtoto kwanza. Lakini kwa nini ulimkatili binti wa watu hivi? Ina maana Faimu siku hizi umekuwa mbakaje? Mzee Adamu aliuliza kwa paniki sana. Baba, ni bahati mbaya tu. Naomba unisamehe na usinifikirie vibaya pia. Basi majira ya usiku saa 3 hivi Faimu alimpigia simu dada. Alimwambia kuhusu ujio wake yeye kesho pale hospitali. Lakini pia alimuomba anitengeneze nikae vizuri na asiniambie mimi kitu chochote kile. Kweli kesho yake asubuhi majira ya saa 2 hivi Faimu alifika pale hospitali akiwa ameongozana na wazazi wake. Kikweli nilishtuka baada ya kuwaona. Faimu alinitambulisha kwa wazazi wake. Niliwasalimia kwa heshima sana, na baada ya salamu tu mama Faimu pia alitaka kuweza kumuona yule mtoto. Nilimpa mtoto, ni kama vile alianza kumkagua hivi mpaka kucha zake. Mume wangu, hapa tujapigwa kabisa. Mtoto ni Faimu mtupu jamani, hongera binti yangu. Asante. Kiukweli nilifajika kwa kweli, nilifajika sana. Nilimtazama Faimu naye alikuwa na tabasamu. Dada pia naye alikuwa na furaha sana. Basi ndio nikawa nimepitishwa hivyo hivyo kiurahisi sana. Mamake Faimu mdogo alinisifia kuwa mie ni binti mzuri sana na nina heshima sana na sifa kibao alinipa. Kiukweli baba yake hakuwa mwongeaji sana. Alinipokea naye kwa mikono miwili kabisa. Tuimalize simulizi hii ya More Than Pain, yani kwenye kipande cha mwisho kabisa cha simulizi hii ya More Than Pain. Hali yangu iliendelea kuimarika baada ya wiki moja niliruhusiwa kuweza kutoka pale hospitalini. Tulifika nyumbani kwa Faimu, maana dada alishakuwa amemwelekeza Faimu kila kitu. Mama Faimu alihamia kwa mwanae kwa muda kidogo tu ili kuweza kukaa na sisi kwa ajili ya kunihudumia mie mzazi, maana dada alikuwa hajui chochote kile zaidi ya kusikia kwa watu tu. Upande wa familia ya Aisha ilichukia sana na waliweza kuanzisha vita ya chini chini. Mama yake Faimu alitushauri mimi, Faimu pamoja na mtoto wetu tuweze kusomewa dua kwa ajili ya kinga tu. Na kweli baada ya siku 3 ustazi alikuja pale na kutufanyia kisomo cha kutukinga na mabaya. Maisha yalikuwa ya raha sana na furaha. Kiukweli Faimu alikuwa anajiweza kifedha, hata wazazi wake pia, nyumba nzuri na kazi nzuri, yani hawajui shida kabisa.
Baada ya miezi miwili nilikuwa nimeshachangamka, japo sikuruhusiwa kuweza kufanya kazi nzito. Mama yake na Faimu alirejea kwake na kisha mipango ya ndoa ilianza. Familia ya Faimu hawakutaka kufanya sherehe kabisa. Walituambia tuweze kufunga ndoa ya kimya kimya, yani ihudhuriwe tu na watu wa familia yake tu basi. Na hapo ndipo ilipobidi twende Zanzibar nyumbani kwetu kupeleka mahari kwa mzee wangu. Tuliongozana mimi, dada Faimu na mama yake pia. Kiukweli tulifika salama, ila hali tuliyoikuta ilitushangaza sana. Kiukweli tulimkuta baba anaumwa sana, ni wa kulala tu. Mama yeye ndiye alikuwa anamhudumia baba muda wote. Lakini wote walionekana kudhoofika sana kiafya. Yaani mama yeye ndo alikuwa tegemezi. Alianza kufanya biashara ya kuuza visheti baada ya baba kuanza kuugua. Tuliuliza shida ni nini, lakini tuliambiwa kuwa ugonjwa unamsumbua baba ni uvimbe. Ana uvimbe na anatakiwa kuweze au tolewe ule uvimbe, ila hela ya matibabu ndiyo shida kubwa sana pale nyumbani. Basi mimi na dada tuliomba msamaha pale wazazi. Faimu naye aliwaomba msamaha wazazi wangu pia. Lakini nilishangaa baba alianza kutuomba msamaha mimi, dada, na kujutia alichokuwa akitufanyia. Na mbele yetu wote alimuomba msamaha pia mama, huku akiwa analia. Mke wangu, sikuwahi kukuomba msamaha kwa mabaya yote yale niliyokuwa nimekufanyia. Moyo wangu unanisuta walai, unanisuta sana. Nimekufanyia mabaya mengi, lakini ulinivumilia. Hakuna hata siku moja ulitamka neno taraka. Ona sasa leo hii mimi sijiwezi. Na hakika wewe pekee ndiye uliobaki upande wangu muda wote. Marafiki na ndugu wabaya wote waliokuwa wakinishauri nikufanyie mambo mabaya, wote wamenitenga. Mungu alikupa uvumilivu wewe kuweza kuvumilia mimi, ila yote ilikuwa leo hii mimi kuweza kujifunza utu. Nimejifunza utu mke wangu. Nimejua thamani ya utu leo hii. Nisamehe mama watoto wangu please. Kikweli sina matumaini ya kupona, ila naona ukinisamehe tu. Naomba nisamehe mpenzi wangu, ila hata nikifa leo niwe nimekufa kwa furaha na amani. Kikweli baba aliongea maneno ya uchungu sana niliyomgusa kila mmoja wetu pale. Mimi, dada na mama tulikuwa tunalia tu muda wote huo. Basi wote tukajikuta tunamsogelea baba pale alipokuwa amelala. Mimi nilimuinua na kumpakata kichwa chake miguuni mwangu. Mama naye alimfuta machozi baba, lakini dada muda huo aliweza akauli kuwa tu anampapasa papasa mikono yake. Kikweli wote tulimsamehe kwa moyo mmoja kabisa. Baada ya kusameheana wote, Faimu alimfuata taratibu zote za ndoa na kuweza kuniposa pale. Aliahidi pia kutuweza kumtibia baba kwa haraka sana na pia kutuhamisha hapo nyumbani kwetu. Alikuwa na nyumba Pemba, alikuwa ameijenga ili tuweze kuipangisha. Na kisha nyumba hiyo iliweza kuwapa wazazi wangu kama zawadi tu. Kama mjuavyo tena, watu matajiri kugawa nyumba kwao walikuwa wanakiona tu kitu cha kawaida. Basi dada yangu Mariam aliposikia hiyo taarifa zetu alijirudi naye na kutuomba msamaha. Lakini sote tulijua tu ni kwa sababu tu ya tamaa tu, maana alijitenga na sisi kwa sababu ni maskini. Hakutaka ukaribu na familia yake tena, kwa kuweza kukoepa tu msaada pale ambapo tutakapokuwa tunahitaji. Tulimsamehe, ila hakuna ambaye alikuwa anamwamini sana. Basi tulikaa Zanzibar kwa wiki mbili hivi, na baadaye ya kukamilisha kila kitu tulirudi Dar es Salaam. Lakini kwa muda huo tulikuwa tumeongezana na familia yangu, yani baba na familia yangu yote.
Baada ya kufika tu Dar, tulipokea taarifa za Aisha kuwa amechanganyikiwa ghafla tu, amekuwa chizi. Na inasemekana kuwa alienda kwa mganga ili tu kuweza kuniloga mimi, na ndio hivyo tena akamrudia yeye mwenyewe. Basi tulifunga ndoa kimya kimya, ilihudhuriwa na familia wachache sana, yani watu wachache tu. Hatimaye nilikuwa mke wa mtu sasa, Mama Batsam, mke halali wa Fahimu. Yani nilikuwa mama mjengo. Kwa mara ya pili tena nilishiriki kitendo na mume wangu halali yangu wa ubani, yani Fahimu wangu nikimaanisha. Na shughuli ya ndoa ilifanyika, na baada ya ndoa tu baba Fahimu alimpeleka baba hospitali nzuri ya private kwa ajili ya kuweza kufanyia upasuaji na kutolewa ule uvimbe. Mungu ni mwema, baba alipona na baada ya mwezi tu walirejea zao Zanzibar. Muda huo mama alipewa hela ya mtaji wa biashara kubwa tu. Baba aliahidiwa kuwa kuweza kufunguliwa duka la vyakula baada ya miezi mitatu kuweza kupita. Dada Nasla naye alipangishiwa nyumba na Fahimu na kupewa mtaji wa kufungua kefu yake simple, yani ya kishua. Maisha naye yalikuwa safi sana. Naam. Na hapo ndipo tunafika mwisho wa simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Naamini kupitia simulizi hii umejifunza mengi sana, yani mengi mengi mengi. Umeweza kuburudika, lakini pia umeweza kuelimika sana. Natumai kuna kitu kikubwa sana umejifunza kupitia simulizi hii ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Niwashukuru nyote mliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Jina langu naitwa Mr. Love David Moses. Ingia pale Instagram andika mrlove_tz1. Lakini pia kwa wewe ambao unatumia TikTok andika mrlove_tz1. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi. Tukutane kwenye simulizi nyingine. Asante na kwaheri.